Kufanya chochote. Mwenyezi Mungu atawafungulia milango watu wengine kulingana na mahitaji ya wakati huo. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kwa hivyo, aw man kana maitan fa ahyaynah waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha kadhalika zuyina lilkafirin. Vivyo hivyo wamepambiwa makafiri ma kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyafanya, yani wayaone ni mazuri, waone ni ukamilifu, na mpaka wanamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, Waislamu wameacha misingi kwa kuwaiga watu wengine. Tutavigusa vitu vingi ambavyo tumewaiga watu katika hivyo na kuacha mafundisho ya Uislamu. Tumkaribishe Bwana Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa rawahu al-Bukhari qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam latattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin tabi'tumuhum. Qalu al-yahudu wan-nasara ya Rasulullah, qala faman? Wa sadaqa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Sikiza hadithi hii, Mtume alikwisha yaona haya katika jicho la utume. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anapokea hadithi hii na Imam Bukhari anaithibitisha katika sahihi yake. Mtume alisema la tattabi'unna sunana man kana qablakum, mtazifuata taratibu za waliokuwa kabla yenu, shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri, dhiraa wa dhiraan bi dhiraa, na dhiraa kwa dhiraa. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hawa tutawafuata hatua kwa hatua, hatutawaacha kila wafanyalo, tutaacha mwelekeo, tutawafuata wao. La tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dhabbin tabi'tumuhum, mpaka kama wanaingia katika shimo la mburu, yule yuru, yule mdudu anayefanana na kenge, hata kama wangeliingia katika shimo kama lile, tabi'tumuhum, mngeliwafuata tu. Maana yake lolote ambalo watalifanya mtalifuata, na tumefikia hapo. Mtume kabashiri swala hili. Sasa ashabu Rasulillahi faqalu alyahudu wan-nasara ya Rasulullah, mayahudi na manasara. Akasema faman, kina nani kama si hao? Mayahudi na manasara mtafuata taratibu zao shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin tabi'tumuhum. Qalu alyahudu wan-nasara ya Rasulullah, qala faman? Mtume akasema ndio hao. Hadithi hii ameipokea Abu Sa'id al-Khudri na ameithibitisha al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha pale tulipofikia. Tumefuata taratibu za watu hawa shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in, tumefuata urongo, unafiki na kufuata maovu mengi tu, kama hadithi anayoipokea Hudhaifa sasa hivi nitaisoma na ambayo imethibitishwa na Tirmidhi. An Hudhaifa radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam la takunu immaa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la takunu immaa, msiwe immaa. La takunu immaa, msiwe immaa. Nini maana immaa? Taqulun in ahsana an-nasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna. Nasema hivyo. Immaa ni yule mtu anasema mimi niko pamoja na watu, wakiwa wema na mimi nitakuwa mwema, wakiwa wabaya na mimi nitakuwa mbaya. Ndio maana immaa. Kwa hiyo mnasema in ahsana an-nasu ahsanna, watu wakifanya wema na sisi tutafanya wema, wa in dhalamu dhalamna, wakidhulumu na sisi tutadhulumu. Akasema walakin watinu anfusakum, isipokuwa ziimarisheni nafsi zenu. In ahsana an-nasu fa ahsinu, watu wengine wakifanya wema nanyi fanyeni wema. Wa in asau fala tadhlimu, wakifanya ubaya nyinyi msifanye ubaya. Huyu ndio Muislamu. Hau immaa, sio anavutwa tuna mawimbi kama tuliovutwa sisi, tumekuwa immaa. Wakifanya wema watu tumo, ubaya tumo.
Alikataza Mtume hii mapema. An Hudhaifata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala la takunu immaa, msiwe immaa. Immaa maana yake nini? Taqulun, mnasema hivi, in ahsana nnasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna, wakifanya vizuri watu nasi tutafanya vizuri, wakifanya dhulma nasi tutadhulumu. Ndivyo tulivyo sasa hivi. Humpambanui Muislamu na asiyekuwa Muislamu katika maisha tunaoishi. In ahsana nnasu ahsanna wa in dhalamu dhalamna. Akasema walakin wattinu anfusakum, isipokuwa ziimarisheni nyinyi Waislamu nafsi zenu. In ahsana nnasu fa ahsinu, wakifanya wema watu nyinyi fanyeni wema nanyi. Wa in asau fala tadhlimu, wakifanya uovu nyinyi msidhulumu. Haigizwi mtu katika ubaya. Rawahu Tirmidhi. Hadithi hii imo katika Sunan at-Tirmidhi. Kwa hiyo sura tulionayo ndio hiyo immaa. Kwa hivyo umma wa Kiislamu umekuwa immaa, unachukuliwa na wimbi la wasiokuwa Waislamu katika masuala mengi. Ndugu Waislamu, mambo ambayo wasiokuwa Waislamu wameyaimarisha katika maisha, kwanza unafiki, ulaji wa dhulma, mali za watu kwa dhulma. Wanafanya unafiki na uongo, na sisi tumeingia katika uongo. Ulaji wa mali za dhulma huo, yaani tuko sawa sawa, hakuna tofauti. Maana ingelikuwa Waislamu wana manhaji yao, lazima ingelionekana usifanye hilo bwana, Muislamu halikubali hilo bwana. Ingevuma hiyo. Kama Waislamu ingelikuwa wako vingine, ingevuma kwamba hilo bwana Muislamu usifanye mbele ya Muislamu, Muislamu halitaki, lakini hamna maneno hayo kwa sababu sote tumo katika mkumbo. Sasa ndugu Waislamu, katika hadithi iliyopokewa na At-Tirmidhi na Al-Hakim, Mtume kaeleza alama za mnafiki. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalath, alama za mtu mnafiki ni tatu. Si lazima zote zikutanike, la moja katika hizo akiwa nayo huyo ni mnafiki. Idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana. Akizungumza anasema urongo, hasemi ukweli. Wa idha wa'ada akhlafa, akiahidi hatekelezi. Wa idha atumina khan, na akiaminiwa anahini, anafanya khiana. Sasa tushajiunga na wale ambao hawana muongozo, tushakuwa warongo, tushakuwa hatuaminiki, tushakuwa hatusemi ukweli na hatutekelezi amana, hatutekelezi ahadi. Sisi Waislamu tumewafuata wasiokuwa na muongozo, tumeacha nuru ambayo tumeizungumzia mwanzo kwamba sisi tuko juu ya nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juu ya ukweli Mwenyezi Mungu anasemaje? An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala alaykum bisidq. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema juu ya ukweli, alaikum bisidq, jilazimisheni kuwa wa kweli, fa inna sidqa yahdi ila aljanna, ukweli unamuongoza mtu kwenda peponi. Fa inna sidqa yahdi ila aljanna wama yazalu arrajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Haachikuwa mtu anaukusudia ukweli. Wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa, haachikuwa mtu anasema ukweli na anaukusudia ukweli, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni mkweli. Hii ni daraja kubwa, kuandikwa mbele za Mwenyezi Mungu jina lako kwamba wewe ni mkweli, ni nafasi kubwa sana hii. Kwa ukweli ni jambo la msingi. Akatahadharisha Mtume na urongo, wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Tahadharini na urongo. Urongo unampeleka mtu kwenye fujur, kwenye uovu, anakuwa mtu fajir. Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, fujur nayo inamuongoza kwenye moto. Wama yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Haachikuwa mtu anasema urongo Na anaukusudia urongo mpaka anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mrongo. Anasajiliwa kabisa katika daftari la Mwenyezi Mungu, fulani bin fulani mrongo. Hii ni sifa mbaya, ndugu Muislamu. Sasa tumeacha maadili haya, tumeacha mambo mazuri haya kwa sababu ya kuwaigiza watu, kwa sababu ya kuwafuata watu. Turudi kwenye Uislamu. Dunia imeharibika walipoharibika Waislamu. Hii nitakueleza hii. Dunia imekuwa mbaya leo kwa sababu Waislamu wamekuwa wabaya, lakini Waislamu wangelikuwa wazuri, dunia ingelikuwa nzuri tu kabisa. Hii tunazungumza kitu cha uhakika. Waislamu wangelibaki na Uislamu wao popote pale walipo, dunia ingelikuwa nzuri, kwa sababu hawa wachache wangelazimika kuwafuata Waislamu, kwa sababu Waislamu ndio wengi. Lakini hawa wengi walipoyayuka katika kwa wachache, ndipo walipoharibikiwa na ndipo dunia ilipoharibika. Sheikh Abul Hasan Ali An-Nadawi Al-Husaini aliandika kitabu akakipa anwani akasema, madha khasira al-alam binhitati al-muslimin, ni hasara ipi ambayo ulimwengu umeipata kwa kushuka chini Waislamu, kwa kuanguka Waislamu, kwa kuporomoka Waislamu. Akasema ulimwengu umepata hasara sana walioporomoka Waislamu, kwa sababu pale walipokuwa juu Waislamu wametamasaki na Uislamu wao, dunia ilikuwa imekaa vizuri. Lakini walipoporomoka Waislamu wakaacha Uislamu wao, dunia nayo ikaporomoka mpaka hapa ilipo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, amani ya dunia na salama ya dunia na ustawi wa dunia wanao Waislamu mkononi. Siku yoyote Waislamu wakiamua kuishi na Uislamu wao, amani ya dunia itarudi na usalama wa dunia utarudi na amani ya dunia itarudi na ustaarabu mwema anaotaka Mwenyezi Mungu utarudi, kwa sababu ndani ya Uislamu ndio kuna hadhara, ndio kuna maendeleo na ndio kuna ustaarabu. Asidanganye mtu. Ndugu Waislamu, ulaji wa mali kwa batili huo umekuwa hauna kifani. Leo hii huna maslahi yoyote utakayoyaendea mpaka utoe kitu. Yani imekuwa sasa hivi kule kutoa kitu yani ndio wala ni jambo wala si la uficho. Manake kule kutanguliza kitu ili upate kitu ni jambo la kawaida kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu katika 188 Al-Baqara, 188 Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili wa tudlu biha ila alhukam litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. 188, wala taakulu amwalakum bilbatil, msizile mali zenu kati yenu kwa batili, kwa njia ambayo haina haki. Hana ruhusa mtu, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, ile itakapokuwa ni biashara. Kwa hivyo wala taakulu amwalakum bainakum bilbatili wa tudlu biha ila alhukam, na mkapeleka mashtaka ya mali hizi kwa mahakimu kwa njia ya kwamba litaakulu fariqan min amwali nnas, ili muweze kula sehemu ya mali za watu, bilithmi, kwa madhambi, wa antum taalamun, na hali mnaelewa kwamba kula mali ya mtu bila ya sababu ni dhambi, mnajua. Kwa hiyo ndugu Waislamu nasi tumevutwa, tumepelekwa mpaka hapo, tunashiriki majambo hayo. Wimbi la jamii limetuchukua, tumesahau maelekezo na mafundisho ya dini yetu, tumekuwa nasi tumo humo, tumeacha ule ustaarabu wetu na mafundisho ya dini yetu, tumeingia katika kundi hilo. Kwa hiyo kuwafuata wasiokuwa Waislamu kumetufikisha hapa tulipo. Lazima turudi kwenye Uislamu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, hii ni 11 Ra'd. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadili hali walionayo watu mpaka wabadili yale yaliyo katika nafsi zao. Tukirudi kwenye dini, tukirudi kwenye maadili, tukirudi kwenye ustaarabu wa Kiislamu, tukirudi kwenye maisha ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ataibadili hali yetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tena kwa mkazo, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hili jambo lipo, ni sisi kubadilika ili tubadilishiwe. Tubadilike sisi ili mabadiliko yaje. Hatubadiliki, mabadiliko hayaji.
Hiyo ndio tabia. Kwa hiyo ndugu Waislamu, turudi katika maadili yetu, tusikokotwe na upotovu wa watu ambao hawana mwongozo, hawana maadili yoyote. Sisi tukilinda maadili yetu tutakuwa watu madhubuti na wale watatuiga lazima, kwa sababu sisi ni wengi. Katika 33 Al-A'raf, 33 Al-A'raf, Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo: Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Haya ndio aliyoharimisha Mwenyezi Mungu. Qul innama harrama rabbi al-fawahish, sema hakika si vinginevyo ameharimisha Bwana wangu mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo ya wazi na yaliyojificha, yote ameharimisha Mwenyezi Mungu. Ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaq, ameharimisha madhambi na dhulma pasi na haki. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, na kushirikisha vitu vingine na Mwenyezi Mungu, mambo ambayo hakuteremsha hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema juu ya Mwenyezi Mungu yale ambayo hamyajui. Yote hayo Mwenyezi Mungu ameyaharibisha. Kwa hiyo wanatakiwa watu kuishi katika maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tuje katika suala la ulevi. Mabaa yote na grocery zote zilizo katika nchi yetu, Waislamu ndiyo idadi kubwa inayokunywa. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani ukija, wenye mabaa wanapiga kelele. Na nyinyi nyote mnasikia kwamba Waislamu katika somo sasa biashara hakuna, maana yake walevi wengi Waislamu. Hii ni waqi. Huu ndio uhalisia. Huu ndio uhalisia, kwa sababu si ndio lugha iliyozungumzwa kwamba Ramadhani ikifika Waislamu wakifunga, mabaa mengine yanafungwa kabisa, na yanayokuwa wazi yanapunguza ile nini mauzo yake, kwa sababu wanywaji hawapo. Wanazungumza wenyewe kabisa, Waislamu sasa hivi wamefunga, kwa hivyo biashara zimepungua. Ala, kumbe walevi Waislamu. Sasa madha yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, tunashiriki katika ulevi, na ndio maana viwanda vya pombe vinazidi kujengwa kwa sababu walevi wanaongezeka. Viwanda katika nchi hii vya ulevi vinazidi kujengwa kwa sababu hasara hakuna. Ingelikuwa hasara ipo, hakuna mtu mwenda wazimu atakayegharimia kiwanda cha mabilioni kujenga wakati anajua akitengeza ulevi hauna wanywaji, hawezi kujenga kiwanda. Wabitali, juzi nilikuwa namuulizwa na Muislamu, naulizwa na Muislamu mmoja, Shekhe, kuna pombe inayosemwa haina kilevi, unasemaje Shekhe? Nikamwambia he. Yaani mtu anapokuambia pombe haina kilevi, mida mkaiita pombe halafu anaipa tazkia kuwa haina kilevi, maanake ndio anakuambia ina kilevi. Kwa nini mpaka aseme haina kilevi? Ana hofu nini? Through logic, yani katika mantiki, ilmu ya mantiki inasema ndio kakwambia ina kilevi hiyo, iko lugha hiyo tu. Halafu Muislamu, vinywaji vizuri vyenye kutengeza akli vipo, we mpaka unywe kilevi unachodanganya kwamba hakina kilevi. Wewe Muislamu unataka nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika 90-91 Al-Maida, 90-91 Al-Maida, ambayo Uislamu tumeshiriki katika ulevi, tunakwenda na makundi ya watu wengine tunawaiga. Wallahi viwanda visingelijengwa kama Waislamu wangeligoma kulewa. Hawa walevi wachache, hawa watu wengine wasio Waislamu wachache, vingepungua. Lakini kwa sababu sisi wengi ndio walevi, ndio vinajengwa kila siku na kila mtaa sasa hivi. Maana zamani ilikuwa sehemu za kulewa zinawekwa mbali na watu, mitaa ile watoto wasione na hivi na hivi. Wakati wa ukoloni ilikuwa sehemu za kulewa, wazee walioishi kipindi hicho nadhani wataniunga mkono, ilikuwa sehemu za kulewa leo mitaani, hamna baa inawekwa mtaani kwa kuogopa watoto wadogo wasio kaiga tabia kama zile. Leo hii kila mtaa tumelirahisisha hili jambo mpaka watoto wadogo wanaliona ni jambo la kawaida.
Halafu tunataka tuje tupate taifa zuri. Taifa zuri linapatikana wapi? Taifa la walevi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 90-91 Al-Maida, wakati anaharimisha tembo, maanake hili tembo katika utaratibu wa tahrimu limekwenda katika marahili nyingi. Hii ndio marhala ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi.